Dogo, na nini? Mbona umeacha?
Inaonekana amekunywa yale maji ya mtoni yenye sumu.
Mama mdogo, kwa hiyo itakuwaje? Eti mama, msaidie basi jamani.
Tayari ameshakufa. Kelele. Lakini kuna uwezekano wa kurudi. Na ambaye wa kumrudisha ni wewe.
Mimi kivipi?
Cha kwanza awekwe ndani siku 3 bila ya kuonekana na mtu yoyote. Maana wakija kumuona ndugu zake watatakiwa azikwe. Si unajua Waislamu hawakai na maiti ndani. Wakimuona ndugu zake watataka kumzika. Hivyo basi inatakiwa huyu awekwe ndani muda wa siku 3 bila ndugu zake kumuona.
Nikwambile mwanangu kibuyu we kibuyu mwanangu kibuyu nikwambile mwanangu msimu wa nyumbani kibuyu siri kubwa ya gizani.
Chupa. Chupa. Chupa, mimi dada yako. Inuka basi hapo. Chupa. Mungu. Sasa mimi nifanyeje? Ninyoshe basi kwenye ile fumbo. Nisaidie mdogo wangu. Mbona matatizo kila siku mimi jamani. Chupa. Chupa.
Mwanangu, umemhifadhi vizuri?
Ndiyo mama mdogo. Nimemhifadhi kama ulivyonielekeza.
Una uhakika hataonekana na mtu yoyote mpaka hizo siku nilizokuambia?
Kwa pale nilipomhifadhi hataweza kuonekana na mtu yoyote mpaka hizo siku 3 zitatimia.
Sasa basi, naomba ukanichumie dawa kule kwenye shamba letu, maana mgongo unaniuma sana. Fanya haraka, uwahi kurudi.
Sawa.
Kibuyu, kibuyu we, nikwambile mwanangu kibuyu we, we kibuyu mwanangu kibuyu, nikwambile mwanangu kibuyu we, domzima nyumbani kibuyu we, siri kubwa ya kizani kibuyu we, kibuyu chetu kibuyu we,
Kibuyu, afadhali nimekutana na wewe hapa. Mama yupo nyumbani?
Mbona leo makubwa? Unamuulizia mamangu tena umemwita mama?
Kibuyu mdogo wangu, Chupa na hali mbaya sana, na nafahamu fika mama ndo mganga mkuu wa hichi kijiji. Tafadhali kama yupo naomba nipeleke.
Mama yupo nyumbani. Naweza nikakupeleka tu. Twende.
Asante.
Kibuyu, kibuyu we, nikwambile mwanangu kibuyu we, we kibuyu mwanangu kibuyu, nikwambile mwanangu kibuyu we, domzima nyumbani kibuyu we, siri kubwa ya kizani kibuyu we, kibuyu chetu kibuyu we, kibuyu cha mizizi kibuyu we, kibuyu, kibuyu we, nikwambile mwanangu kibuyu we, we kibuyu, kibuyu, nikwambile mwanangu kibuyu we, domzima nyumbani kibuyu we, siri kubwa ya kizani.
Mama mdogo, naomba unisaidie. Mdogo wangu ana hali mbaya, mama mdogo. Najua nitakuwa nimekukosea sana, mimi ni mkosefu, lakini naomba msaidie mdogo wangu. Nakuomba mdogo wangu, naomba niombee kwa mama, nisaidie mimi.
Kibuyu.
Kama kweli baniani mbaya, kiatu chake dawa. Twende nikakusaidia.
Mwanangu kibuyu we, we kibuyu mwanangu kibuyu, nikwambile mwanangu kibuyu we, domzima nyumbani kibuyu we, siri kubwa ya kizani kibuyu we, kibuyu chetu kibuyu we, kibuyu cha mizizi kibuyu we, kibuyu, kibuyu we, nikwambile mwanangu kibuyu we, we kibuyu, nikwambile mwanangu kibuyu we, domzima nyumbani kibuyu we, siri kubwa.
Huyu itakuwa amekunywa yale maji ya mto yenye sumu. Lakini cha kushangaza, mbona hajafa? Na wakati anaokunywa yale maji huwa wanakufa. Hili jambo geni kwangu, ila subiri nitamsaidia.
Kibuyu, kibuyu we, Ya kizazi kibuyu.
Namtaka mama yangu.
Nenda sasa, nenda. Wewe unahisi ukienda utaenda kumgomboa mama yako akiwa hai? Au unataka na yeye akakuzuru au? Auoni kwamba yule mtu ameshabadilika, ameshakuwa ni mtu mbaya? Anaweza kamua mtu yoyote yule akikutana naye. Haijalishi mimi ama ni wewe.
Wewe ni mkatili sana wewe. Ni mkatili sana tena. Ulikuja kumchukua mamangu nyumbani ili aje auawe nyumbani kwenu, si ndio? Ndio maana mimi nilishangaa toka lini ukamuita mamangu mama. Kumbe ulikuwa unampeleka kwenye shimo. Mamangu akafe, si ndio?
Hapana Kibuyu, umenielewa vibaya. Mimi nilimpata mamako ili akamtibie mdogo wangu. Aliyakuwa nikijua kama mamako ni mganga mkuu wa hichi kijiji. Mimi sikuwa na hiyo moyo wa kusema nikamuue mamako.
Namtaka mamangu. Namtaka mamangu, utajua wewe unamtoa wapi? Mimi namtaka mamangu akuwa mzima kama ulivyotutoa nyumbani. Una roho mbaya sana. Hiyo yote ni kwa sababu ya wewe mwanaume. Yule mwanaume mimi alinifuata mwenyewe nyumbani kwetu, alikuja mwenyewe. Mimi sikumuita mwanaume wako. Kamchukua kwao huko, usio unanyanyasa familia yangu. Wako uko na roho mbaya kwa familia yangu wewe.
Hapana Kibuyu, unanifikiria vibaya. Dhamira yangu mimi sio kumtoa uhai mama yako. Mimi nilikuwa nikijua kwamba mama yako ndo mganga wa hichi kijiji, ana uwezo mkubwa kumsaidia mdogo wangu, lakini sina moyo huo kusema nitamchukua nini nikamuua nyumbani kwetu. Hapana Kibuyu.
Haya, mamangu ameshakufa, faidi sasa. Faidi, wala ndugu zako faidi. Mkamle nyama sasa, nenda ukamle nyama na mdogo wako.
Hapana.
Nishabaki yatima sasa, sina baba, sina mtu yoyote. Umefaidi, umeridhika sasa. Umeridhika. Nasemaje? Namtaka mamangu akiwa hai, la sivyo.
Yaani katika kijiji kakaangu sijawahi kumuona mwanamke mwadilifu, mwenye heshima, yaani mwanamke ambaye amenyooka kama Tunu. Yaani nitafurahi sana sio kuja kuniambia dada nataka nimuoe Tunu. Kiukweli sijui itakuwaje hiyo siku.
Hii itakuwa ajabu, rafiki wa dadangu au mke wangu.
Sasa wewe hapo unashangaa nini? Eh? Umeshasema rafiki, sio ndugu. Linawezekana kabisa tena bila shida yoyote. Hebu kwanza tazameni kwa mlivyokaa hapo. Eh? Au kama mmeendana?
Bibi harusi mrefu, bwana harusi mfupi.
Bwana, mapenzi hayaangalii ufupi wala urefu. Mapenzi ni kuheshimiana, kujaliana na hisia basi.
Mambo ndo kama hayo. Lakini na wewe shoga yangu, unatakiwa ujiongeze, eh? Usisubiri tena mpaka mimi nitoke huko nilikotoka nikuboost eti wewe nenda. Nenda kwa kakaangu. Ah ah. Mwanamke anapenda kutumia plan B. Eh? Mwanamke kuchakalika kama ninavyokuambia. Siku moja moja unatoka mwenyewe kwa kakaangu, unaenda unamfulia fulia, unamwoshea vyombo. Kuna muda anakuwa peke yake mpweke, anataka story story. Unaona mpiga visha story, mambo yanaenda kama anavyotakiwa.
Kweli, si ndakuja, si utanikaribisha eh?
Karibu muda wowote, nitakukaribisha endapo nikiwepo nyumbani.